4047 tune kazi. Haya. Hello.
Hello.
Sasa
Poa sana.
huyu ni Dr. Ofweneke kutoka Radio 47 Chamber.
Yes.
Habari leo mami?
Niko poa sana.
Akisiweke kasauti kaeka volume kiasi yake woye. Ah.
Sasa hivi.
Akisikia vile unacheka wewe. Oh gosh. Ah. Naongea na nani?
Okay, mimi naitwa Faith.
Faith kutoka wapi?
Saizi niko Nairobi.
Uko Nairobi.
Yeah.
Wewe ni wa Chamber ambaye unasikiza Chamber kila siku eh?
Eh, huwa nasikiza.
Sasa ni nini mami inafanyika na unataka kuachana na chali yako? What is happening?
Okay, niko na boyfriend, hata si chali, sema tu ni boyfriend.
Ehe.
So nimekaa naye like one year.
Ehe.
Yaani hatuelewani. So ni ile unajua niko na mtoto home.
Uko na mtoto home. Home ni wapi?
Home ni Baringo.
Baringo.
Yeah.
Ehe, talk to me nakusikiza mami. Ehe.
So nimekaa na huyu msee mwezi wa 9 last year
Eh.
nikatoka Baringo.
Okay. Ehe.
Nikakuja Nairobi juu. Okay, alinieka ball kumwambia. Okay, ananiambia ho, najua sio yangu, sijui ni nini. Ah, mi nikaona hapa nitahangaika, wacha nitoke nikitafutie kazi
Eh.
at least, alafu nilie mtoto wangu.
Okay.
So juzi nikaenda tena home, nilikuwa napita hata nikampigia simu nikamwambia, ah, ukuje nisalimie, niko naenda nyumbani. Akakuja tukazungushana hapo, nikataa kupanda gari, anakataa.
Hataki kupanda gari.
Ati
Yeye hataki kupanda gari.
Mimi hataki mimi nipande gari sasa niende. Nikajiuliza sasa, nilikuwa namwambia alafu ifanyike nini? So ikabidi nimekaa,
Eh. Okay.
nikakaa naye mpaka asubuhi, nikaenda home. Unaona shida, huyu mzee alikumbe alikuwa ameoa,
Alikuwa ameoa.
alikuwa ameoa, na vile nilitoka baby mama wake akarudi.
Eh. Wololo?
So mimi kufika kwake, ah, naona manguo hapo, naona bag, sikushughulika.
Eh. Ehe.
Haja yangu ilikuwa nitoke niende home, niende nione mtoto na mama.
Ehe.
So shida yangu iko hapo, shida niko nayo, nataka tu kujua kama atanisaidia ama hawezi.
Hiyo ni kitu unataka peke yake.
Hiyo tu.
Any other thing hautaki?
Ah, sitaki anything.
Hautaki mrudiane na achane na wewe. Amekuwa akijaribu kutafuta.
Imagine Ofweneke anipigie simu na anajua saizi ni 7 months.
Eh.
Na mamangu hata ajui, nimeenda home hata unajua ionekani.
Okay.
Mamangu ajui.
Haya.
So nilikuwa nataka tu kujua kama atanisaidia ama hawezi nikipata.
Oh, unasema uko na mimba saa hii.
Eh,
Ah, ngoja ah, yeah. Na anajua penye yuko.
Ati?
Na penye yuko anajua.
Eh, anajua.
So wewe hutaki kitole, you don't want anything to do with him, you just want to take care of the baby.
Yeah, hivyo tu.
Kwa hiyo yeye akiachwa achike tu, yeye akae kando na bwana na familia yake.
Eh, lakini But nilikuwa nataka kama atanisaidia ni sawa, nitashukuru, lakini sitaki anything with him again.
Eh. Haya. Na ni kitu umemwambia before?
Eh, huwa namwambia asikii, aniambie anything.
Haya basi wacha tumpigie sasa, sawa? Haya. Eh. Haya.
Hello.
Hello Geoffrey.
Hey,
Habari yako ndugu yangu?
nzuri sana.
Umefika nyumbani?
Ni nani?
Umefika nyumbani already?
Tunauliza ni nani?
Huyu ni Dr. Ofweneke.
Oh, Dr. Ofweneke.
Eh, nakupigia kutoka Radio 47 Chamber.
Ehe.
Habari ya leo babangu?
Nzuri sana.
Familia iko sawa?
E, yuko salama.
Bibi yuko sawa?
E, yuko salama.
Ushapikiwa kaugali nini nini na mursik umetulia?
Nimetulia, nimekula mzuri.
Ah, sasa wewe ndio mwanaume kamili. Sasa hebu toka tu nje ujifanye ni kama unatembea.
Eh. Ehe.
Tuongee mambo fulani ya wanaume. Hii sitakangi wanawake wasikie.
Oh.
Hii ni mambo yetu ya wanaume.
Sawa.
Eh.
Dakika moja tu kidogo.
Haya.
Eh, hello.
Ah, umetoka eh?
Eh, nishatoka.
Sasa hebu nikuulize Geoffrey.
Eh, uliza tu.
Kuna kitu nimeletewa hapa kwenye kuna kitu tunafanyanga inaitwa Ukiachwa Achika eh?
Ati?
Kuna kitu tunafanyanga hapa kwa radio inaitwa Ukiachwa Achika.
Ehe.
Na haki leo umeripotiwa Geoffrey.
Nimeripotiwa leo.
Bwana wewe bwana, inasemekana bwana wewe umekataa mimba bwana. Ai!
Eh?
Haki msichana amelia hapa.
Eh.
Anasema bwana wewe ulifanya ile kitu bwana ikaingia.
Ehe.
Alafu sasa ako na mimba ya miezi 7.
Ehe.
Juzi alikuwa anaenda nyumbani akasema upitie umsalimie.
Ehe.
Wewe ukakataa ukamshika yeye, vitu ikafanyika tena akalala. Na anasema hata hakujua kama uko na bibi. Na sasa yeye ako heartbroken anasema ai, kama mnaachana muachane, ukiacha uachike, lakini ajue tu hata at least kama mtoto utachunga.
Eh.
Hey, wewe unaonaje?
Kuona aje sajua sasa sijakupata.
Anasema hakuna msichana uko na yeye kando.
Msichana gani? Niko na wengi, wasichana wengi.
Hadi uko na wasichana wengi?
Sasa ndio nilikuwa mimi ni gani hiyo unauliza?
Kwa hao wengi mgani ana mimba ya miezi 7?
Hata sina ripoti.
Hauna kopi mwenye ako na mimba?
Sina kopi hata.
Haujui msichana anaitwa Faith?
Faith namjua.
Si Faith ako na mimba yako yaye, Geoffrey?
Ehe.
Hauko unajua?
Niko na ripoti.
Faith.
Yes.
Hauko maambia Geoffrey uko na mimba?
Hapana, si nilikuwa nimemwambia but ananiambia oh hauna.
Aamini?
Yep.
Ni nini inaweza fanya Geoffrey ashuku?
Mimi hata sielewi.
Geoffrey, umewahi mshika na mtu mwingine?
Mimi?
Umewahi mshika na mtu mwingine?
Mara kadhaa.
Mara kadhaa?
Eh.
Ni ukweli Faith?
Hapana, Ofweneke. Angeniambia tu kama hataki, kama anaruka ni sawa, nitashughulika tu.
Uko sure kabisa hujaishi kwa Faith ndio mwanaume aanze kushuka kama mimba ni yake?
Mimi hajainishika na mtu yeyote.
Geoffrey, ni SMS ulipata ama zilikuwa nini WhatsApp?
Si WhatsApp, yeye anajua, hebu muulize yeye, anajua kijana, yeye anajua kijana mwenye nilikuwa namuongelea.
Faith, I want you to tell me the truth. For me to help you out, you have to tell me the truth. Kulikuwa na kijana mwingine mahali?
Sikukuwa na mtu yoyote mimi by the way. Sasa nitasema ni nani, hata hakuna.
Unasema mimba ni ya Geoffrey?
Yeah, mimi najua ni yake.
Haujai lala na mwanaume mwingine kabisa tangu mwanzo wa uhusiano?
Sijawahi.
And you can promise me that that is the truth.
Ni ukweli, sijawahi.
Na basi mbona Geoffrey ashuku mami?
Mimi hata nashindwa. Sijui.
Geoffrey, unapenda huyu msichana?
Eh, mimi mambo ya mpenzi sasa hivi, sijui mimi niko kwa ndoa.
Eh, wewe uko kwa ndoa?
Mm.
Kwa hivyo wewe umpendi?
Sasa nitasemaje na usimpendi kwa sasa hivi sasa mimi?
Eh.
Mimi niko kwa ndoa.
Uko kwa ndoa.
Eh, sasa kama mtoto ni yangu, mimi siwezi kataa. Si Tanzania itaonekana tu.
Eh.
Eh.
Na juzi mkikutana uliona kama ako na mimba ama ulikuwa unaona bado anajifanya?
Niliona, lakini sasa unajua mwisho, hebu mwisho mimi naye kupatana ni lini?
Ilikuwa lini mara ya mwisho Faith?
Ilikuwa mwezi wa 9, ilikuwa mwezi wa 9 mwisho mwisho.
Mwezi wa 9.
Yeah.
That is the last hiyo ni wakati mlikutana ukamwambia kuja kusalimie.
Hiyo ni time nilitokanga kwake.
Wakati mliachana.
Mm.
So wewe unasema una insist kama mimba ni yake, mimba ni yake, kwa hivyo you just want him to take care of the child.
Yeah.
So are you willing to mtoto akizaliwa uko willing kufanya DNA?
Eh, mimi niko willing.
Geoffrey, are you willing kufanya DNA Geoffrey?
Mimi sina shida ya kufanya.
Eh, bora ujue mtoto na kama ni wako utachunga.
Kama ni yangu sitachunga, siwezi kataa mtoto mimi.
Alafu sasa utaambia mama?
Eh?
Utaambia mama?
Mtoto si nitatoa tu nichunge wote, si nitachunga mtoto.
Lakini bibi hatajua.
Bibi.
Eh. Ama utamwambia?
Si lazima nitamwambia, kwani nitakaa na mtoto ambaye kwani nitakuwa na huyo mtoto, si nitakuwa nakaa tu naye
Bas, wewe ndio basi, hiyo ndio inaitwa kwa mwanaume you take or you face the consequences and your responsibilities. And that is what is called being a man. Hapo nimekuheshimu. Si ndio?
Eh.
Eh, lakini sasa unaniambia kuna wengine, huyo huu unasema huyo huko umempenda vile.
Hapana, hiyo ni story tu, ni story mimi.
Eh.
Hata ananijua vizuri.
Eh.
Hata ukimuuliza kama nilikuwa nimeshaikuwa na mwanamke mwingine atakwambia kama nishaikuwa naye.
Lakini mbona hukumwambia uko na bibi mara ya kwanza?
Sasa mimi pia hakuwa serious. Unaona?
Geoffrey, eh.
Sasa
Unanifurahisha sana.
Pia unajipigia sana shida inakufurahisha hapo.
Ah, ni kwa sababu unasema ati mara kwanza kuwa serious, kwa hivyo hukumwambia uko na bibi.
Ah, hapana, wote tulikuwa walikuwa on the race wote.
Eh.
So kwa hiyo race sasa sijui huyu mwingine akapenya, huyu mwingine akasileki, wewe mara
Unasema ilikuwa ni marathon.
Eh, ilikuwa ni marathon wanakimbizana.
Kwa hivyo ule mwingine ndiye alishinda marathon.
Ule mwingine alishinda marathon.
Ni nini ilifanya huyu akashindwa?
Hiyo huyu ukora ukora kidogo kidogo hiyo, mara sijui niko na nani, mara sijui nimetembelea nani.
Eh.
Ah, mara sijui niko kwa nani. Sasa unaona na hiyo group anatembea naye tena ni wakora wote.
So you're saying Faith was unserious?
Ah, very unserious.
Faith, mami.
Yes.
Ebu ongelesha Geoffrey ndio huyu hapa. Unasikia penye ulishindiwa vita?
Hapana, mi sina shida na yeye. Kama ameoa ama
Mwambie, mwambie yeye, usiniambie mimi, mwambie yeye.
Mwaka.
Hello.
Nasema
Hello. Eh?
Nasema aje?
Mimi sijasema kitu. Wewe labda uniambie unasema.
Nasema kama ulioa ama ushaoa ni sawa, mi sina shida na wewe, but wewe shughulikia tu mtoto. Sina haja na wewe.
Kwa sababu unaja na mimi. Sawa, fresh. Kama unaja na mimi si sawa. So wewe ndio mwenyewe ndio una haja na mimi.
Ati?
So wewe mwenyewe umesema wewe ndio una haja na mimi. Sio?
Mimi nataka tu shughulikie mtoto. Hivyo tu.
Haina shida. Nimekuambia wewe jifungue mtoto, mimi kama ni yangu mimi nitalea.
Sawa.
Haya.
Tu wache unisumbua sumbua bana. Sio lazima unitext mara mambo kwanza na text wachana naye.
Unasema anakutext?
Ananitext sana bana mpaka hata mimi naboeka sasa, mpaka yeye lazima sasa ujue bibi akipata mara amepata mara mingi mpaka ananiambia sasa huyu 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 tu huyu.
Eh.
Sasa
Haya, mwambie ndio tumalize, mpatie your final statement eh. Tumalize mambo. So Geoffrey, mwambie your final statement.
Wewe Faith,
Yes.
nakwambia mambo ya kunitext wachana naye. Wewe ukitaka kuongea na mimi wewe nipigie simu nitashika simu. Simu yako huwa nashika ama kuna simu huwa nalenga?
Hakuna.
Je, lenga simu yako si ndio? Ah, wewe unataka kuongea na mimi nipigie simu. Mambo ya text wachana naye. Sawa?
Sawa.
Haya, na wewe final statement yako Faith to Geoffrey?
Sina.
Hauna.
Yes.
Haya, mimi nimesaidia vile niwezavyo. Hapa ni sasa nitulee mtoto, si ndio?
Hapo ni kulea mtoto.
Eh.
Haya, kila mtu aachane, wengine wa ndoa wajenge ndoa, wengine ni sasa ni kurudi soko ufinye finye.
Arudi soko, unajua unafinya tisa unaoa unachukua moja.
Unafinywa tena unachukuliwa. Haya, have a good night.
Ah, good night.
Okay, thank
Haya, asante. Na mtoto akizaliwa Faith, usikuwe kichwa ngumu udeny baba yake access.
Eh, mwambie hata hiyo ni kwa siku nimwambia tu anipie hata nimpie jina peke yake.
Bas. Jina ni anapewa jina ya baba. Umefikiria jina already?
Ah, jina iko ready.
Iko tayari, jina ni gani?
Yes, najua jina. Sasa najua sija predict sasa kama ni kijana au msichana.
Bas.
Lakini jina iko tu.
Ushajitayarisha.
Nishajipanga.
Na wewe Geoffrey, basi unasound kama ni mwanaume pia unajielewa. Na yeye mtoto akifika pia na wewe unachunga.
Ah, mzuri sana.
Bas, mimi nikitembea huko Baringo tunakutana mahali pale Eldama Ravine, bas tunakunywa kachai.
Tunakunywa chai Eldama, unakuja Eldama Ravine?
Huko hiyo pande yote najua kabisa.
Oh, sasa mimi nimetoka kidogo sasa siko Baringo.
Uko wapi sasa hii?
Sasa niko Kitaka kidogo.
Uko Kitale?
Kitaka niko Nanyuki kidogo.
O, Nanyuki?
Eh.
Hata Nanyuki tu nikikuja Morano tutakutana.
Wewe unajua Morano tena?
Mimi najua kila mahali nchi bwana.
Ah, wewe nipate checkers.
Bas, wacha nikikuja tutafutana sawa sawa?
Haya, sawa sawa.
Asanteni sana Faith, have a good night. Geoffrey, have a good night.
Okay.
Okay, good night.
Asante sana.
I think for a Monday that was okay. Haya. 0719739487 ama kwenye SMS 24047. We wacha nione ni kama ndadili na hii ama nimalizane nayo tu mara moja once and for all. Gwai, we. Haya.
Ukiachwa achika.